Wacha niwashow sasa. Mimi nawaambianga nitawashow maneno mnakataa kwa hii kijiji.
Hebu tuambie.
Eh? Leo Zack na Joy wakitoka lodging. Leo.
Za kwangu.
Wakitoka lodging. Oh, wewe sema Zack wangu.
Wewe uko na uhakika
Eh?
Hapana.
kabisa kabisa uliona ni Zack?
Sema Zack wa wengine.
Wewe unajua vile napenda huyo kijana.
Oh, wanaume sisi. Wanaume sisi alafu tunajifanya tunawapenda sisi.
Na wewe nasi unachocha. Wewe uko sure kabisa ni yeye uliona?
Sasa kama nimepata kitu ya ukweli nikose kusema? Nilikuwa nimeendea maziwa, nimeona Zack na Joy wakitoka lodging. Na hapa hakuna hoteli, kwani walikuwa wanatoka kushaka.
Zack ananipenda na hawezi nicheza.
Mbona unachocha sana maneno
Pia. Si kuchocha.
Zack ananipenda na tumetoka mbali na yeye, hawezi nicheza.
ingine? Eh? Aje.
Unajua wewe wajai kuplay, ndio huwezi jua nini uchungu. Wacha nikwambie.
Wewe unaamini hii maneno?
Eh?
Mimi siamini. Zack penye tumetoka na yeye.
Kwanza wacha nikwambie. Unajua mnaongeanga tu. Wewe unajua Zack ameoa?
Ai.
Unajua Zack ameoa?
Zack kuoa. Ameoa nani na inafaa nioe mimi?
Zack ni jirani yangu. Wacha nikwambie, Zack ni jirani yangu.
Haiwezekani.
Na hakuna kitu sijui kumuhusu.
Wewe uko na
Hey.
Ako na wife. Aya, mtoto ya Matumbai nani alimpea ball?
What?
Tena ni Zack.
Hey Mungu.
Eh. Hiyo ulikuwa unajua?
Huyu mwanaume kweli ni nini jamani? Simi
Ngoja kwanza tupeleleze hii maneno. Unajua usiende mbio na maneno hivyo.
Ah, we lia, lilia wanaume.
Eh? Angalia huyu.
Ngoja wacha alie, lilia wanaume.
Eh?
Utajua we lia.
hapana.
Kwani unalia mwanaume ni baba yako?
Zack aliniambia hii Disemba tunaenda kwao.
Utajua sisi wanaume ni kina nani?
Hapana.
Okay, mimi si kuchocha.
Lakini si unajua kuchocha. Unaweza fanya hata mtu aanguke tu chini ya.
Sawa, leo hii nawaeleza, mnaona mimi nachocha, lakini kuna siku mtanitafuta
Eh. Hapana,
Hapana.
mkiniuliza.
lazima tu tufanye utafiti tujue hii maneno kama ni ukweli.
Mimi hivi tu nimekosa nini Zack anicheze?
Aki hapana. Zaki hapana. Labda mtu mwingine, lakini mimi siamini kama ni Zaki.
Hapana. Zack ananipenda na najua ananipenda na mimi pia nampenda.
Aje sasa.
Hawezi nicheza.
Afikie point kama hiyo.
Mimi siamini, siamini.
Kwani unaweza kuwa umekosa nini kabisa kabisa?
Naweza kuwa nimekosa nini kabisa hata ukiniangalia.
Hata mimi sioni kasoro yako.
Alafu Zack anicheze.
Lakini hapana. Huyu anakuwa na mdomo.
Hadi awe bibi mwingine.
He, hapana.
Actually hiyo si mzuri. Zack, Zack, Zack.
Hapana. But wacha tufanye utafiti yetu kwanza vizuri, tukuwe na uhakika ni ilikuwa ni Zack ama ilikuwa ni nani.
Zack tumepanga hadi nimeongea na mama yake alafu anapanga mambo yote.
Usichukulie maneno kwa haraka. Hapana.
Anapanga nyuma yangu.
Usikuwe na hasira. Tulia kwanza.
Mimi siwezi amini. Zack wangu.
Tulia, tulia. Usikuwe na hasira, tulia kwanza.
Mimi niko na maisha fulani. Sasa sijui kama utanisaidia.
Ni nini mbaya?
Unajua kutoka jana sijaonana na Lona.
Kwa nini kuna shida?
Sijui, nimejaribu kumpigia simu, text zangu a reply. Mimi sijui kama kuna issue pahali. Sijui kama kuna issue pahali.
Wa? Kunaweza kuwa na issue kwa sababu hawezi kulenga tu hivyo.
But haijai happen hivyo before. Haijai.
Haijai happen.
Kutoka jana kumuona sijamuona, text zangu arudishi, calls zangu, ai lazima kuwe na issue.
Maybe kuna issue. Ah, by the way hata ndio ule ametokea.
Siheri, siheri wa. Sasa babe,
Hey babe, what? Una babe nani?
nini mbaya?
Hey, what's up? Nini mbaya?
Si hata salamu.
Unajua beshte yako ananicheza. Ah, acha na mimi, usiniguze tafadhali.
Ni nini Ni nini hiyo story?
Ni nini mbaya?
Unicheze, una expect nini?
Kukucheza?
Amekufanyia nini hiyo?
Unajua ule msanii anaitwa Omosh?
Ehe, namjua.
Imagine aliniambia aliona huyu na Joy wakitoka lodge asubuhi.
Ai.
Usicheke.
Ngoja sasa nikose kucheka. Wewe unaongea juu umepewa story.
Ah, usiniguze, ongea tu kama hivyo lakini usiniguze.
No, relax. Hufai kureact haraka hivyo wakati hujajua shida ni nini.
No, mbona ni react na ni mimi naumizwa roho?
Umepewa story bonus.
Omosh ameniambia aliwaona na Joy mkitoka asubuhi lodging.
Wewe unajua kitu yenye unasema kweli?
Najua. Najua vizuri sana. Alafu tena ati uko na bibi nyumbani. Really?
No, hufai kukuwa una react haraka hivyo my dear.
Unajua Omosh anajua hadi kwao.
Relax, cool down eh.
Hapana, usiniambie ni cool down.
Omoshi, huyo Omoshi ni nani kwanza?
Wewe hujui Omosh?
Omoshi ni nani?
Omosh ni ule mse anatoka karibu huko kwenyu. Aliniambia hadi umeoa na sijui umepea nani mimba.
Oh, sasa kumbe mnakutananga ndio muongee mambo yenye hakuna, si ndio?
Hakuna cha kukutana. Alinipata nilikuwa na Flora. Na ameniambia umeoa bibi huko kwenyu. Una expect nifanye nini?
Sasa unaona nini?
Hapana.
Leo katanuka. Haitakuwa mbaya. Ai ni mbaya.
Nini itakuwa mbaya? Kama ni mbaya wache ikuwe mbaya. Huyu beshte yako ananicheza na hiyo
No, no, no.
Ah,
si fair.
Wacha tufanye hivi,
wacha ikuwe mbaya.
Hapana.
Wacha ikuwe mbaya.
msi nini, wacha mrelax.
Si ndio?
Tutaenda kupata huyo mtu tuone.
Na relax nini?
Ah, wewe unataka ikuwe mbaya.
No, just relax.
Hapana.
No.
Sasa yani hata sala, yani hata kutoka jana simu zangu hadi kola ushiki.
Mpaka ananiuliza anakupigia simu uchukui.
Nishike ya nini? Wewe unajua vile nimefeel. Nikupende hiyo yangu yote.
Wewe unaenda kusikiza yenye unaambiwa huko hivyo nje, unakuja unaniletea kila kitu.
Hapana.
Yenye hata mimi sijui. Huyo anaitwa nani?
Alikuwa serious, alikuwa serious.
Moshi.
Omosh.
Moshi ama Moshi?
Moshi ama Moshi?
Anaitwa Mosh. Mimi nakaa nikijua niko na mwanaume, lakini in real sense uko huko nje unahanya hanya.
Sasa wacha ikuwe mbaya. Wacha ikuwe mbaya.
Fanyeni hivi, mnafaa mrelax kwanza.
Wacha ikuwe mbaya.
Mimi
Wacha tukutane huyo jamaa.
Tuenda tupate huyo Omosh, tutajua the way forward.
Wacha ikuwe mbaya tu. Wacha ikuwe mbaya.
Just relax.
Ni mwende tu mpatane na Omosh, lakini for now mimi hata sitaki kutembea na nyinyi tafadhali. Mniache tu niende penye nilikuwa naenda.
Sawa sawa mami.
Let me go in peace.
Moshi, umekwaje?
Ah, Frank.
Vipi vipi?
Ah, mambo bro.
Fresh sana.
Uko chonjo?
Eh.
Ah, mimi nami niko poa. Ni pilika pilika tu.
Unaishia wapi hivi?
Ah, nilikuwa naenda kuona saa. Ah, kuna ripoti nataka kumpea. Kuna mambo ilitokea bwana jana.
Kuna
Ah, nini? Saka alipata Lona na majamaa wawili kwa lodging jana.
Lona mmoja.
Lona huyu mmoja huyu. Ai, anamcheza mbaya sana. Wacha mambo itokea hapo kwa lodging, ilikuwa tu lodging hapa hakuna ba. Wacha mikono ikatoka wa wa wa, watu walijaa hapo bwana. Huyu demu anamcheza kwanza na jamaa wawili. Ai, ilikuwa mbaya sana.
Hiyo poa bwana.
Bwana afanyi poa.
Unaona mimi namheshimu kwa anacheza zake bwana, zake vile anamwamilia hivi.
Huyo msichana hakuna kitu. Huyo msichana hakuna kitu, ni manguo tu.
Ah.
Ah, hata mimi nilifeel mbaya sana. Unacheza hata afadhali angemcheza na mtu mmoja, wawili aje? Eh?
Sasa ndio ulikuwa unaenda kuona Zaka.
Ndio ninaenda kuona kusuluhisha hiyo kesi yao nione nini nini nini, alafu ndio nirudi.
Sasa wewe fika huko tutachekiana jioni.
Ehe.
Wewe fika waje kuna shughuli naenda kuona mbele after.
Sasa baba, wacha mimi nione nisuluhishe, nione huyu msichana anawacheza aje bwana.
Tutakutana. Eh. Wewe muone.
Hata anaweza fanya mtu auawe bwana.
Eh, hiyo sio poa bwana.
Si poa baba. Sawa, wacha tuonane.
Sawa poa poa.
Haya.
Na siku hizi Lona ana shida gani?
Kwa nini unasema kuna shida?
Wamekuwa na relationship issues na boy wake Zack.
Zack, wanafight aje na Zack na venye wanapendana?
Imetokea issue ya cheating.
Nani ana cheat?
Okay, sijajua the main thing but inasemekana wewe ulionekana na boy wake mkitoka lodging.
Mimi nikatoka lodging na Zack.
Yeah?
Nani alituona?
Omosh anasema aliwaona asubuhi akitoka kubuy breakfast.
Lakini Omosh ni mtu wa kuamini.
Sasa unajua ni information ilipatikana.
Mosh. Mosh huyo Mosh nafaa kukutana naye aniambie kweli.
At least maybe mtapata the right information but inasemekana wewe ndio umevunja hiyo relationship.
What? Na venye Lona ni best yangu. Ah, it can't be. Na venye Lona ni best yangu, I cannot betray her.
Imagine, so that's the information. Ujue vile utaenda kusolve.
Nafaa kukutana na huyo Omosh aniambie ukweli.
Zak, mambo?
Fiti fiti ni aje?
Ah, siku nyingi bana, poa sana.
Siku umepotelea wapi?
Niko haki maze, niko tu indoors huku.
Ah? Unashindanga tu indoor squeeze.
Mimi unajua na kuangalia tu hivi, nashangaa kabisa.
Unashangaa kwa nini?
Unajua tumesikia venye unacheza Lona. Aki si poa. Na venye mi huwa nakuwa nimekurespect.
Lona wangu. Lona wangu.
Lona wako, Lona huyo mmoja.
Nikamcheza. Na nikuulize, ni nini niko nasikia na nyinyi watu?
Mimi sijui Moshi ndiye alikuja na hiyo maneno. Aliwaona mkitokea lodging na huko juu.
Niulize aje? Moshi anakukatia wewe maana anakatia Lona.
Twende wapi?
Juu hii mambo yote inatoka wapi?
Moshi ndiye alikuja na hii maneno sababu anakujua vizuri sana hadi huko nyumbani.
Sasa hata mimi jamaa mwenyewe tunaongeanga na yeye nini?
Mpaka alituambia uko na bibi huko.
Bibi tena.
Tukiwa na Lona eh.
Lakini naona unajua naona itakuwa mbaya. Vitu vingine kweli hata mimi nikasirika itakuwa tu mbaya, ndio maana nacheka. Kwa sababu sasa hiyo vitu imetoka. Mbona unajua ni mambo ngapi tumepanga na Lona?
Mi hata nilishangaa sababu juzi mama yako ameongea na Lona vizuri kwa simu mpaka sasa hata unashindwa.
Wewe unajua tuko na mpango gani na Lona?
Saizi Lona mahali yako. Ai, asikii poa. Hujafanya poa kabisa.
Unajua Lona hajakuwa akinishikia simu zangu hata text.
Kama ni hivyo huwa unafanya. Sababu ya hiyo hata kama ni wewe utasikia poa.
Na mimi hakuna kitu nimefanya.
Hawezi sikia poa. Mtu amekuja tu amekuambia, "Hey, nimeona Lona akitoka lodging." Au utasikia poa kabisa.
Mimi hata kukasirika imeisha kwa sababu acha tu niende itakuwa mbaya. Vitu yenye itakuwa mbaya.
Na sasa kwani ukweli hii maneno?
Nyinyi naona ni kama mko na kitu na Moshi. Nyinyi nyinyi.
Hapana, inakaa ni ukweli.
Ukweli gani?
Sababu unajua mi nashangaa sana.
Ukweli gani?
Haujafanyia Lona poa.
Nyinyi mko na mambo nyinyi.
Sawa, kwaheri tuonane.
Mosh, Mosh, hebu simama hapo.
Eh? Kwa haraka kidogo.
Ah, simama hapo.
Yesema.
Mbona ulinidanganya?
Kuhusu
Si uliniambia uliona Zack na Joyce sijui wapi huko.
mimi?
Wewe uliniambia personally.
Hiyo ilikuwa tu.
Hapo sana.
Umeona Lona pekee yake? Na mimi?
We ni nini nasikia?
Nini umesikia nini?
Ndio huyu.
Ulituona na Zack kwa lodging lini?
Mimi nikasema.
Si uliniambia, ulikuja ukaniambia personally.
Wewe si ndio unaambia watu?
Hiyo hata mimi nilisikia tu watu wakiongea na mimi.
Ulisikia na uliniambia.
Ulisikia wapi?
Wewe unafikirianga vitu gani?
Ni nini inakuanga mbaya na wewe Moshi?
Ongea, ongea.
Ngoja. Kwani uliwauliza?
Mbaya na wewe.
Ah, sema vizuri.
Nini wewe sema vizuri, hebu sema vizuri.
Nilimuuliza.
Mimi nilisikia tu.
Ulisikia vitu gani?
Ulisikia
Hebu mniachilie kwanza wasichana.
Wapi? Tukuachilie vitu gani?
ulisikia wapi?
Hebu niachilie.
Fikiria
Mimi sijaishi kwa hivi.
Nini inakuanga na wewe Moshi
kabla hujaongea. Wewe sijui nini nakusumbua.
Sijaishi kwa hivi na msichana.
wewe?
Ngoja.
Nini inakuanga mbaya na wewe?
Sema. Umbwe, utumiange akili.
Wewe?
Next time uko unaongea vitu yenye unajua, si kuongea vitu yenye hata hujui.
Huyu mtu nini anaambia watu?
Huyu muangalie. Mwanaume tu mkubwa na umebeba mdomo. Afikirieni sasa.
Oya. Moshi kuja. Attack mambo bwana.
Nini nasikia hii?
Kuna nini niambie bwana?
Nimesikia umeambia umekuwa ukiambia ni watu kuhusu mimi na Lona.
Mimi sasa mimi nami nilisikia hii mambo.
Ngoja nikuulize aje. Umeambia nilikuwa lodging gani?
Msikuwa kila mtu ananiuliza, mimi nami nilisikia.
Usicheki usikue fala bro.
Awache kunisukuma bwana.
Usikue fala bro.
Mimi nami ni mwanaume bwana.
Umekuwa ati unaongeje kama mwanadada hapa na sisi ni mandume bro.
Mimi nami ni mwanaume, utanifanya nini? Una
Hii ni cheki usicheki usikue bana.
kuna. Mimi nilisikia bwana, acha kunisukuma bwana. Hata mimi nilisikia.
Cheki ni vitu gani? Ngoja nikuulize aje.
Nini unanijichocha?
Ulisikia nini? Ulisikia nini?
Si nilisikia hiyo story.
Lodging ilifanya nini?
Wewe achana na mimi bwana.
Wewe unajua Lona amenikasirikia.
So mimi hiyo ni yenu. Hiyo ni yenu.
Sasa hiyo tu aje na wewe.
Sasa kama
Ngoja kwani jina yako si Moshi, jina yako si Moshi.
au achana na mimi bwana.
Jina yako si Moshi.
Achana na mimi.
Jina yako si Moshi.
Achana na mimi.
Ati achana wewe.
Tusiende.
Tuende.
Tusiende.
Si tuende.
Ngoja.
Tuende.
Ngoja unaona mimi.
Nakwambia udhaniwe nani?
Nikuulize, mbona Zaka anamcheza hivyo Lona na venye Lona ako fit?
Nani amekwambia hivyo?
Nipata habari kutoka kwa Moshi ati aliona wakitoka lodging asubuhi.
Ah, hizo ni chocha. Vile najua Zack hawezi kuwa anafanya tabia kama hizo.
Hiyo sio poa. Unajaribu kuwa ma role model, unaona? Na sio poa sio kucheat kwa relationship zao, unaona? Ama sio?
Ni poa, that's a good idea. At the end of the day tukimeet Zack tutajua ukweli iko wapi.
Na pia watu kama Moshi, ndio tuwapate tuwaonye ili wasikuwa wanaleta habari kama hiyo, inaweza leta noma mbaya sana.
Hiyo ni poa kwa sababu ukiwa kwa relationship, first thing unafaa ukuwe faithful and everything.
Sometimes unafikiria before ufanye kitu.
Lakini babe, mimi niliambiwa hata ingekuwa wewe ungefanya nini?
Hata usingeniuliza kwanza. Mbona uko unashika simu zangu mpaka text zangu?
Nilifeel vibaya, that's why nilijam.
Hapana, huwezi fanya kitu kaa hiyo. Sasa huyu boys alikuwa anawaambia nini kuhusu lodging na Joe?
Mimi aliniambia hivyo na vile alikuwa anaongea, actually ungebelieve.
Hapana, hakuna kitu kaa hiyo. Huyo msee inafaa tumfunze.
Sasa unaendeleaje na Lona?
Ah, wewe uliwachocha bana. Kumbe maneno yote ulikuwa unaongea ni uongo hivi.
Hata mimi nilisikia. Unajua kwa hii kijiji yetu ukisikia kitu wewe na utanyamazia.
Na sasa mbona unasikia maneno ukitoa fitina hapo ukipeleka huku na huku? Unajua ni kugonganisha watu.
Haki nilisikia na mimi nami nikaona ni ukweli ndio nika nini hivyo.
Ah. Lakini wewe ni mtu mzima, eh?
Sasa
Unapaswa ufikirie maneno kabla ya kutoa maneno hapa ukipeleka huku.
lakini wacha kuwatetea, lakini wanaendeleaje kwa sasa?
Wako tu poa, lakini unajua karibu unaharibu hiyo relationship, si ndio?
Walirudiana. Unajua mimi huwa najaribu tu kuwapea advice.
Advice gani kama unatoa maneno huku na huku, unagonganisha watu?
Vitu kama sikiza, vitu kama mapenzi nimepitia.
Ah,
Mimi nimepitia na mimi ndio baba yao.
we ni baba yao na hata bibi mwenyewe hauna.
Hey, wewe sema bibi. Sema mabibi.
Mabibi wenye wako wapi? Sio wengine hauna hata moja kwa nyumba, lakini fitina unatoa huku ukipeleka huku, ukipeleka huku.
Tuwalie wengine ngoja, wengine walienda, yani tabia zao. Unajua mimi demu akikuwa player player, kwangu hawezi ka.
Uko na fitina ndugu, usipopunguza hii mdomo yako, kwa hii kijiji watakuchoma.
Lakini Sasa wewe ndio redio ya hii kijiji.
Hapana, mimi nakwambia tu ukweli, najaribu kukusaidia.
Mimi niende basi.
Sawa, tutaonana.
Poa wakote.
Ah, sawa.
Wangwana, wazee, mambo.
Safi. Mambo bro. Mkoje?
Wewe ndio tulikuwa tunangoja sana.
Ah, mimi. Kuna nini yani?
Tumekungoja.
Hautakuwa unasumbua hata hapa.
Wewe
Kuna nini?
Hautakuwa unasumbua watu mtaani.
Nini? Nimefanya nini wase?
Shika twende kwanza.
Nimefanya nini? Ngoja.
Hautakuwa unasumbua.
Nimefanya nini bwana? Wacheni mchezo bwana. Nimekosea nini?